Mwanangu asingekufa kama mimi ningekuwepo. Hawa ni wale kundi lingine ambao hawamo katika watu ambao Mungu anawakusudia aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Lakini akasema Mwenyezi Mungu, wengine wanasema kwamba anapotajwa Allah hapa katika aya hii, msimamo unaotajwa hapa ni msimamo wa matendo. Muislamu yoyote mwenye kumwamini Allah atakuwa na sifa nne. Sifa ya kwanza, atasali sala tano, hakuna kipindi kitachompita. Ataamka alfajiri atasali, adhuhuri atasali, lasiri atasali, maghribi atasali, na isha atasimama atasali, na usiku atasimama kuzungumza na Mola wake huku akifanya na akiomba msamaha sana. Ndio maana Mtume akaleta ile kauli akasema, yuhibbuna fi hamsa wa yansawna khamsa, viumbe watapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, wataipenda dunia na watasahau akhira. Dunia hii kwa namna tunavyoipenda, ndio maana kusali tunashindwa. Kila mtu tajiri yuko bize na maduka yake, maskini yuko bize kutafuta riziki. Adhana inatoka, anasema nitasali baadaye, muda unaisha. Anasema nitaanza kesho, muda unaisha. Nitaanza kesho, muda unaisha, mpaka mwisho wa maisha yake anajikuta anaondoka duniani, hakuwa anamsujudia Allah. Kama kuna binadamu ana hasara kubwa ni yule ambaye mwisho wa uhai wake utakufa hali ya kuwa alikuwa hasara. Lakini wengine wakasema humu alladhina tamassaku bila ilaha illa Allah, kwamba Mwenyezi Mungu alichokuwa anakusudia ni wale ambao wameshikamana na neno la ilaha illa Allah, wakatimiza nguzo zake na makatazo yake. Neno hili la ilaha illa Allah laha rukunani, lina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza annafiu fi qawli la ilaha, na nguzo